Miongoni mwa kitu ambacho walikuwa wakisubiri kwa hamu mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans ni sherehe za CAF za msimu wa mwaka wa 2022-2023, na inakumbukwa tu ya kwamba klabu ya Yanga iliweza kufika hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Hakika wanasubiri sana mashabiki wa klabu ya Yanga, lakini shirikisho la soka barani Afrika CAF tayari wameshaweza kutoa ni nchi gani ambapo sherehe hizo zitakwenda kufanyika, lakini pia itakuwa ni tarehe ngapi. Bila kusahau wameweza kutaja wachezaji watatu kutoka katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans cha msimu wa mwaka wa 2022-2023 ambao wameweza kuwania katika tuzo tofauti tofauti. Cha kufanya tu mtazamaji wa Best TV, tazama video hii mwanzo mpaka mwisho, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa hapa Best TV. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Miongoni mwa sherehe za CAF ambazo ziliweza kututoa kimasomaso vilabu vya Tanzania ilikuwa ni sherehe iliyoweza kufanyika mnamo mwaka wa 2021 pale nchini Misri, ambapo aliyekuwa mchezaji wa klabu ya Simba Pape Sakho alipoweza kushinda tuzo ya goli bora la CAF, kwa maana kwamba goli bora barani Afrika katika michuano ya CAF. Hakika vilabu vya Tanzania viliweza kujivunia, lakini pia klabu ya Simba. Lakini katika msimu ulioweza kutamatika, msimu wa mwaka wa 2022-2023, tayari CAF wameweza kutoa tarehe rasmi na nchi gani ambapo sherehe hizo zitaweza kufanyika. Nchi ambayo itaweza kufanyika sherehe hizo ni Morocco, na tarehe itakuwa ni tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka wa 2023. Hiyo ndiyo tarehe rasmi kabisa ya sherehe za CAF kuweza kufanyika pale nchini Morocco. Swali ambalo unaweza kujiuliza ni kuwa ni wachezaji gani wa klabu ya Yanga ambao waliweza kufanya vizuri katika msimu wa mwaka wa 2022-2023 ambao wanawania katika tuzo mbalimbali za CAF. Nitakwenda kukujibu swali lako. Tuanze na mchezaji huyu Fiston Kalala Mayele. Huyu alikuwa ni mchezaji wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans katika msimu wa mwaka wa 2022-2023, ambapo katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika katika hatua ya makundi aliweza kupachika mabao 7, kwa maana kwamba yeye ndiye aliweza kuibuka mfungaji bora katika michuano hiyo, hivyo aliweza kumpiku Ranga Chivaviro. Mayele aliweza kufunga mabao 7 na kuweza kutoa asisti 3. Na Fiston Kalala Mayele yupo katika orodha ya mfungaji bora wa kombe la shirikisho barani Afrika. Kimsingi moja kwa moja yeye ndiyo mshindi, kwa sababu hakuna mtu ambaye ataweza kumpiku Fiston Kalala Mayele, kwa sababu tayari michuano imeshaweza kutamatika. Na kwa sasa Mayele hayupo katika klabu ya Yanga, japo ripoti zinaeleza kwamba haijawa rasmi kabisa, anaweza akajiunga na klabu ya Pyramids. Lakini pia mchezaji namba 2 ambaye ameweza kutoka katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans, ambapo ameweza kutuheshimisha Watanzania, huyu ni mwamba Mudathir Yahya, miongoni mwa kiungo bora kweli kweli, Mzanzibari huyu, na watu wengi walikuwa wakiweza kumpigia chapuo aingia katika tuzo za CAF, na kweli Mudathiri ameweza kuingia katika tuzo za CAF. Ikumbukwe tu kwamba Mudathiri aliweza kufunga bao bora kweli kweli, kama unaweza kulikumbuka, katika mchezo dhidi ya TP Mazembe jijini Dar es Salaam, ambapo Mudathir Yahya Bas aliweza kufunga bao la kuchopo, miongoni mwa bao bora kweli kweli, na liliweza kuchukua bao bora la hatua ya makundi. Mudathiri aliweza kupata tuzo hiyo ya bao bora katika hatua ya makundi na limeweza kujumlishwa katika bao bora la CAF. Hakika Mudathiri pengine akaweza kuandika historia nyingine kama ambavyo ilivyoweza kutokea kwa Pape Ousmane Sakho wa klabu ya Simba, na ikiwa hivyo basi Tanzania tutajivunia kuwa na kiatu kutoka kwa Mtanzania mwenzetu ama mzawa, na pengine dua za mashabiki wa klabu ya Yanga na Watanzania kwa ujumla watamwombea sana Mudathiri, lakini pia watampigia kula sana Mudathiri ili aweze kupata tuzo hiyo, ili aweze kuwaheshimisha Watanzania. Lakini pia tunakwenda kumaliza na mtu wa tatu, ambapo katika kikosi cha klabu ya Dar es Salaam Young Africans katika msimu wa mwaka 2022-2023 alifanya vizuri sana. Huyu ni Djigui Diarra, Moja ya magolikipa bora kwa sasa barani Afrika. Golikipa huyu aliweza kufanya saves nyingi kweli kweli, lakini pia aliweza kuibuka na clean sheet nyingi hata katika siku ya fainali, kwa maana kwamba mchezo wa fainali kombe la shirikisho barani Afrika, baada ya kuweza kuruhusu mabao mawili katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam na kwenda pale nchini Algeria kucheza mchezo wa marejeano, aliweza kuondoka na clean sheet na kuweza kufuta penalti moja, ambapo yeye golikipa ndio akaweza kuibuka man of the match, kwa maana kwamba ndio mchezaji bora wa mechi. Djigui Diarra, moja ya golikipa bora sana, huyu ameweza kuingia katika tuzo ya golikipa bora wa CAF, hivyo pengine ataweza kushindana na golikipa kutoka pale nchini Misri. Hapa namzungumzia Mohamed El Shenawy na wengineo. Hakika CAF tayari ameweza kutenda haki, na pengine baadhi ya watu wanaweza kujiuliza, je, Bakari Nondo Mwamnyeto yuko wapi? Ibrahim Hamad Bacca yuko wapi katika orodha ya mabeki? Ni kweli wachezaji hawa wawili hawapo katika orodha ya vinyang'anyiro, lakini kuna baadhi ya mashabiki wa klabu ya Yanga walitamani sana Bakari Nondo Mwamnyeto kulingana na kiwango bora ambacho aliweza kukionyesha katika mechi zote za klabu ya Yanga mpaka siku ya fainali, hasa fainali ya hatua ya marejeano pale nchini Algeria. Basi walitamani awepo katika orodha hata ya mabeki bora wa CAF, lakini hayupo Bakari Nondo Mwamnyeto. Hiyo ni klabu ya Dar es Salaam Young Africans ambayo imeweza kufanya vizuri kweli kweli na kuweza kufika hatua ya fainali, na wachezaji hao ndio wachezaji ambao wanawania tuzo za CAF katika sherehe za CAF ambazo zitaweza kufanyika mnamo tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka wa 2023 pale nchini Morocco. Unaweza ukaniandikia mtazamo wako hapo katika sehemu ya comment kuhusiana na Bakari Nondo Mwamnyeto kukosekana katika kategori hizo, lakini pia unaweza ukaniandikia kuhusiana na wachezaji watatu ambao wameweza kuchaguliwa. Hapa namzungumzia Fiston Kalala Mayele, bila kumsahau Mudathir Yahya ambaye tayari na yeye ameweza kupangwa katika orodha hiyo, pengine akaweza kuchukua kiatu hicho, bila kumsahau Djigui Diarra ambapo yupo katika orodha ya magolikipa bora wa CAF, pengine na yeye akaweza kupata tuzo hizo zikaja nchini Tanzania. Andika hapo katika sehemu ya comment unamuona nani ambaye ataweza kupata kati ya Diarra pamoja na Mudathiri, kwa sababu wao ndio watapigiwa kula. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa, na ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, mtazamaji wa Best TV, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa hapa Best TV.